Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kuona bwana kitu ambacho ameweza kuandika Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana ameweza kushambuliwa na Harmonize. Ameweza kushambuliwa na Harmonize usiku wa kuamkia leo. Harmonize alimkuta sehemu Baba Levo na Harmonize akaanza kumshambulia. So nadhani ni kumpiga, unaona bwana. So Baba Levo anadai amepigwa na Harmonize, lakini anasema sheria itafata mkondo wake kwa sababu Harmonize kipindi anafanya hilo shambulio, Baba Levo anadai kulikuwa na kamera zinachukua videos. Kwa hiyo anadai kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu, Harmonize amenishambulia. Anasema kwamba anaamini Mungu atanisaidia. Nashukuru akafanya yote mbele ya kamera. Unaona bwana, kwa maana yake kuna videos zipo ambazo Harmonize zikimuonesha akiwa anamshambulia Baba Levo. Na CARRYMASTORY akaja akasema kwamba Baba Levo anadai ameshambuliwa na Harmonize usiku huu, akaweka emoji ya kushika mikono kichwani na kukodoa macho kwamba bwana, imekuwaje tena Harmonize anamshambulia Baba Levo, imekuwa vipi Harmonize anamshambulia Baba Levo? Comment za watu hapa kwa CARRYMASTORY naona ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema sema kapigwa CARRYMASTORY. Akaja akasema unazingua sana CARRYMASTORY, kwa sababu kwamba kashamuingilia na yeye mwambie kwamba kashamuingilia na yeye mwambie anyoshe maelezo. Yakaja akasema kwamba kashambuliwa au popo bawa. Huyu akaja akasema kwamba mazee kiki zinatafutwa. Yakaja akasema pia kwamba tatizo lake amezidi mdomo. Yakaja akasema safi sana. Yakaja akasema au ukute ni kiki maana bongo, kwa sababu kwamba kwa hiyo sio bikra tena. Yakaja akasema kwamba angetakiwa akupige, anasema kwamba ili ukome mdomo. Huyu akaja akasema kwamba angetakiwa akuue kabisa ili umfate. Yakaja akasema pia kwamba angekuua kabisa ise. Huyu akaja akasema koma. Anasema kwamba kuna baki amebaki lokole pia. Yakaja akasema kwamba amekushambulia mara ngapi na vipi Harmonize alivaa ndomo? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ungepigwa mpaka ushindwe kuandika wewe. Unaacha kumtunza Salma Kisura, unateseka na Harmonize. Yakaja akasema umesharipoti polisi, maana kushambuliwa sio jambo dogo. Yakaja akasema pia kwamba atakuwa akamchokoza, kwa sababu kwamba kwa nini analia sasa? Kwa sababu kwamba unaweza ukamkuta akashambuliwa kwa kumpa pesa. Yakaja akasema alafu alivyomjanja ka turn off comment. Yakaja akasema kwamba una bahati akakushambulia tu, angekufanyia ukatili wa kijinsia ili ukome mbwa wewe. Kwa sababu kwamba Konde Boy akanyosha mikono juu. Yakaja akasema mwambwamwe. Yakaja akasema akome na yeye kumfatafata Harmonize. Yakaja akasema kwamba huyu una bahati kweli kweli, kakushambulia tu, angekufanyia okay. Yakaja akasema huyu karopoka akijua Harmonize atanyamaza. Yakaja akasema kwamba Popo Bawa kakutumia, kwa sababu kwamba yeye mbona kutwa anamtukana mwenzie, kwa sababu kwamba boya akizungua ni kumgonga tu, kwa sababu kwamba mbona sasa Baba Levo ame off comment. Tulitaka tukacheke kwenye akaunti yake, kwa sababu kwamba na bado maana mna mdomo sana, kwa sababu kwamba kashambuliwa kuna aina mbili, unashambuliwa kwa maneno na kushambuliwa kwa kipigo. Huyo chapua kashambuliwa vipi yani? Yakaja akasema tena angemvunja kabisa. Wanaongea sana hawa, halafu wana kauli za kukatisha watu tamaa. Kila mtu wanajifanya wanamjua, mbona akablock comment kwenye post yake, anajua kabisa hata sisi tungemshambulia. Anasema kwamba wanaongeaga sana. Yakaja akasema muongo huyo anatafuta content, kwa sababu kwamba angetandikwa fimbo, kwa sababu kwamba sasa jamani, Harmonize kakushambulia Baba Levo kwa kipi nyampua wewe?
Au ndo unataka kwenda mjini kwa kiki ya Rajabu nini? Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Baba Levo wa kugombana na Harmonize kweli, kwamba ajipinde yeye labda Mwijaku au Doto Magari au Kumbuka. Anasema kwamba wewe Baba Levo wa kugombana na Harmonize kweli, hajipendi yeye labda Mwijaku au Doto au Kumbuka. Okay. Au hapa mwingine pia akaja akasema kwamba akashambuliwa wapi? Hebu anyoshe maelezo. Akaja akasema kwamba changamoto hajanyosha maelezo vizuri. Kashambuliwa wapi? Kashambuliwa vipi? Akaja akasema rara kijana ya kuhusu haya tuachie sisi. Akaja akasema pia kwamba unacheza na media za Watanzania. Anasema kwamba unafikiri ni media zipi zilizokuwa zinachukua hizo video. Anasema kwamba si wangetuonesha tayari in 1 second. Huyu akaja akasema tatizo umezidi sana kumfatafata Harmonize. Huyu akaja akasema pia kwamba safi ili uache kiherehere. Huyu akaja akasema punguza mdomo kama mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna kushambuliwa kwa aina nyingi, anyoshe maelezo tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba na huyu ana kuzingua kweli, nyinyi wajinga wajinga, siku mtakuja kumuona huyu jamaa kuwa hafai, mtakuja kula ngumi za uso mpaka timjinye. Huyu akaja akasema kwamba bado Juma Lokole. Huyu akaja akasema huo ni uongo. Huyu akaja akasema amekoma, angegonga hata hiyo pua ili upungue shwa. Na huyu akaja akasema pia kwamba inapobidi inabidi upigwe tu. Baba, bado kale kanakojiita ka Mr. Pimbi pamoja na Mwijaku, punguzeni midomo.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running